Mungu anasaidia.
Mbona umepoa sana?
Mazoezi si umeona uzuri wake umefika, umeona tulichokuwa tunafanya.
Eh,
Kwa hiyo na saumu lazima mtu uwe namna hiyo.
ko tizi la moto bwana, yaani tizi la kikamanda kamanda
Tizi la moto sio poa. Hamna tizi la mpira tusema, si unajua tuna saumu na nini, kibinadamu lazima kuchukue.
bana. Leo imekuwa moja kati ya siku ya David Bryson kwa birthday yake, imekaaje
Ndio. Imekuwa fresh kwa sababu ni mchezaji mwenzetu, ame kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, tunampongeza. Tunampongeza kwa siku yake ya kuzaliwa, Mungu amjalie, ampe maisha marefu inshallah.
bana? Anuari Kilemile nje ya uwanja ni nani
Nje ya uwanja ni mtu wa kawaida tu, ni mtu ambaye anaishi maisha yake, ana juhudi zake binafsi, hivyo.
bana? Anuari Kilemile amekuwa moja kati ya wachezaji ambao wanawaka sana yaani katika mikoa ya 31 Tanzania hakuna mkoa ambao yeye hajulikani. Hii ipoje? Hivi ungetamani kwenda kuchezea timu kubwa ambazo ni Simba na Yanga?
Kila mchezaji anavyocheza huwa anatamani mafanikio zaidi, lakini nisiseme kwamba ni matamanio yangu sana, kwa sababu hapa nilipo na enjoy na mwenyewe kama unavyoniona. Nashukuru Mungu, ikitokea nitafanya hivyo, lakini kwa sasa sifikirii. Pia na fursa nyingi tu zinanibana kwa sababu niko kwenye taasisi, hivyo nacho ni kikwazo namba moja.
Pengine nje ya soka ama nje ya uwanja, Anuari Kilemile kitu gani ambacho anapenda sana kukifanya ama anapenda kuishi katika?
Nje na mpira mimi napenda kuenjoy na familia yangu, nipate furaha na familia yangu, mwanangu, hivyo.
Nani zaidi anakuinspire kwenye soka
Yaani ambao wanacheza mpaka sasa hivi walishatangulia au kwa sasa hivi wanaocheza.
wa sasa hivi yani? Eh,
David Bryson ana inspire sana anavyocheza.
David Bryson.
Yeah.
Eh bana, unajua hakuna tagi ambalo litakosa kuwa na watu wakorofi, watu wakarimu. Tukianza kwenye mkorofi, kwenye hii timu ya JKT Tanzania, ni nani ambaye ni mchokozi mchokozi hivi haeleweki yani?
Yaani funny guy unazungumzia, ni mtu ambaye masiala akiwepo nini watu wanaenjoy.
Makuzi.
Machezo akiwepo mshikaji mimi na enjoy sana.
Bwana, tumeongea na Bausi pale, ameweza kumzungumza kumkandia na Valentino Mashaka. Kwa upande wako una comment gani kwa Valentino Mashaka?
Yaani kamkandia kwenye engo gani sasa sijajua.
Yaani kwamba ni mkorofi, ni mtu ambaye haeleweki ile, yani akikukuta akakugusa akapita hivi, masiara kama yote hivi.
So unajua mtu kwa hivyo hadi yeye kamzungumzia, pengine wao ndo wanaishi hivyo, lakini mimi jamaa naishi naye tunaheshimiana. So kwamba yani ndio ile serious moja kwa moja, lakini yale masiala yapo, lakini sio kupitiliza hivyo. Heshima iko mbele kwa sababu kila mtu hatuna mazoea sana ile ya kufanyana hivyo vitu.
Bana, JKT Tanzania nafasi ya pili NBC Premier League, ni chachu gani ambayo mnaipata kuelekea kwenda kupambana?
Kwanza unajua sasa hivi tumekuwa na, yani tuseme da, mechi zetu zimekuwa ngumu sana kutokana na position tuliokuwepo na performance yetu tuliokuwa nayo msimu huu, yani kila mechi tunayocheza yani imekuwa ngumu sana yani, kila mechi ni finali yani.
Kila mechi fainali.
Yani hata zile timu ambazo kwenye kichwa tunaamini kwamba tukapata matokeo, lakini mechi inakuwa tofauti sana yani. Zinakuwa ngumu, zinakuwa ngumu tofauti na vile ambavyo sisi tunafikiria. Na hii yote inatokana na position tuliopo na performance tuliyoonyesha msimu huu, yani kwa jinsi tulivyojiandaa. Kwa hiyo hali sisi tumeipokea na sisi tunaendelea kujiandaa zaidi na tunaamini tutafanya vizuri na pale tulipoishia.
Pengine vilabu vya Kariakoo vikileta ofa, labda huku ni milioni 50, milioni 50, wapi utaenda kukipiga?
Hamna, hamna. Mimi nipo kwenye taasisi, hamna. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaona uzito kuwepo kwenye taasisi, milioni 50 haiwezi kukutoa kwenye taasisi.
Yaani hiyo nimeitaja mimi tu, hata kama wakaleta B4 B5.
Utaangalia kwa sababu je, kwenye maisha kila mtu anakuwa na mahesabu yake. Unaweza ukawa ushakuwepo kwenye taasisi lakini ukapiga hesabu nilivyokuwepo kwenye taasisi, hiki kipato ninachokipata naweza nikakimeki kwa muda huo. Ukiona kwamba vipi, basi mahesabu yako kichwani utaangalia uchague nini, lakini shika kwanza ulichokuwa nacho. Hayo mengine baadaye, kwa sababu si unajua zile timu nazo timu za muda mfupi, unaweza ukaenda ukadumu muda mfupi afu mwisho wa siku ukapoteza kila kitu. Kwa hiyo akili yako lazima ifanye kazi zaidi kwenye kufanya maamuzi.
Bwana, pengine ni beki gani ambaye anakuvutia duniani kote ukiachana na Tanzania?
Beki ananivutia, beki alikuwa ananivutia mimi anaitwa Michael Aidani. Alikuwa anacheza Michael Aidani.
Michael Adan Muhesa wa wapi?
Michael Pius Aidani kacheza timu hii Michael Aidani full back.
Michael Pius.
Alikuwa ananivutia sana anavyocheza, uchezaji wake, anavyopiga cross, yani vitu vingi sana amenifanya nimemkopi mshikaji kiukweli.
Bana, katika timu yako ni mchezaji gani ambao unasema leo akianza regular starter ya leo bana na enjoy sana kuzima naye?
Kwa timu yetu sisi tumekuwa na changes sana, yani ile atakayeingia yote tu unaona game iko sawa. Kwa hiyo yeyote tu atakayekuwepo siku hiyo na mimi nikiwepo kwenye lineup, basi mimi na enjoy. Sina ile kusema kwamba fulani fulani, kwa sababu ukishakuwa na fulani siku atakamba atakuwa yupo kibinadamu itatokea atakuwa na performance mbovu, basi itaaminika kwa sababu fulani hakuwepo. Lakini yeyote anayekuwepo, kikubwa mimi niko salama, basi naamini siku hiyo itakuwa siku nzuri.
Mchezo wa Yanga tunaona mlipoteza kwa jumla ya mabao 5. Baada ya kutamatika kwa mchezo, nini kilikuja akilini kwako?
Hatukutarajia matokeo yale kiukweli, kwa sababu sio sisi tu, hata ambao walikuwa wanatufuatilia ile mechi hawakuamini kama sisi tungeweza kupoteza kwa kiwango kile cha magoli. Ilituumiza kiukweli, na wapo ambao waliosema, ambao waweza kusema kwamba labda mechi tumeiuza na nini, lakini kwamba ilikuwa game, haikuwa siku yetu nzuri, yani hatukuwa katika mpango wetu, kwa kila tulichojaribu kukifanya kilikuwa tofauti, basi ndio maana tukaweza kupoteza kwa idadi ile. Lakini hakukuwa na kingine chochote tu, hatukuwa katika form, yani tuseme haikuwa siku yetu siku ile. Yeah.
Bana, mashabiki watarajie nini kuelekea msimu huu?
Mashabiki watarajie makubwa tu, kwa sababu kama unavyoona tunajiandaa, japokuwa mechi yetu iko mbali, lakini bado tunajiandaa kujiweka sawa. Tunaamini msimu huu yani ni msimu wetu wa kufanya vizuri na tunapambania nafasi za juu, yani kwa sababu tuko nafasi ya pili. Naona wengine nao wanacheza mechi zao zikishatamatika, basi na sisi tunaendelea kupushi ili tuendelee kuwepo pale nafasi za juu. Ndio. Asante.